Sheikh Faraji, useme kidogo na waumini tena, tufunge jambo hili, tufanye dua ya mwisho. Falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi waliyi salihin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ghurri ma yabid, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mengi yamezungumzwa na Sheikh. Hawa ambao wameandaa mambo haya, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, kwa sababu mnatengeneza muakhatul islami, mnatengeneza udugu katika Uislamu. Na haya mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza ndani ya Qur'ani, anasema la khaira fi kathiri bin najwahum illa man amara bisadaqatin, kwamba maelezo mengi au mazungumzo mengi hayana kheri kwa Allah, isipokuwa mazungumzo yenye kheri ni watu wamekaa chini kuamrishana mambo ya kheri na mambo ya sadaka. Kikao hichi kinakumbusha wale ambao wote walikuwa hai lakini leo wapo katika maisha ya barzakh. Manake kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu, wao walikuwa kama sisi, wakiishi kama sisi, wakila kama sisi, lakini naamini baada ya miaka 20 kuanzia leo, wallahi nusu nzima hapa watakuwa chini ya ardhi. Hiyo ni ahadi nzito sana. Umejiandaa nini kwa maisha yako ya kesho mbele ya Allah? Almalu walbanuna zinatu. Unaona, mali na watoto. Almalu imekuja birrafu, kwa maana mtu yoyote aweza kupata mali. Walbanuna binnasbi, mtoto hapatikani, ni zawadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi zinatun, ni mapambo tu kama maghorofa ya Kariakoo, lakini walbaqiyatu as-salihatu, matendo mema ndio ambayo yatakayokwenda kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeingia kaburini, unalipi umembebea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umelala kaburini, unajiandaa nini siku utakapokwenda kufufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo mali wala uzuri wako, mali kile ulichokimiliki, mali na kundi kubwa lokuwa nalo, la yanfa'u, vyote havitokunufaisha illa man ata Allaha. Umemwendea Mwenyezi Mungu na nini? Swala umeitekeleza vizuri. Vijana leo mmeandaa haya, hakikisheni msikiti wa Mtoro ujae mara 10. Huu ndio ujanja, walbaqiyatu salihat. Subhanallah, nitamalizia maneno ya Hasan al-Basri, anasema hivi: almu'minu fi dunya, muumini katika dunia, yas'a, ni yule ambaye alikuwa mjanja anayekwenda haraka zaidi, au almu'minu fi dunya kaasir, muumini katika dunia ni kama teka aliyotekwa katika vita. Tunamuona teka Waislamu, umetekwa katika vita. Teka aliyoteka katika vita siku zote huwa anatafuta mbinu za kufanya nini? Za kukimbia. Almu'minu fi dunya kaasir, muumini katika dunia ni kama teka, yas'a fi fakaki rakbatihi, siku zote anakuwa hawezi kutulizana, anafanya kila aina ya jitihada ajikomboe katika uteka. La ya'manu, muumini mwenye akili hawezi kuwa na amani katika dunia hatta yalqa Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuwa na amani mpaka siku utakapokwenda kukutana na Allah. Kisha Mungu akwambia, ya abdi, ewe mja wangu, raditu laka aljanna, nimekuridhia pepo. Hapo ndio mwanadamu atasema waqala alhamdulillahi alladhi sadaqna wa'adahu. Hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya maisha, ndugu zangu, leo tunawakumbuka hawa wazee wetu, kaka zetu, lakini jua kwamba kesho na wewe watu watakaa chini kukumbuka. Idha hamalta janazatan ila alqubur fa'lam bi annaka ba'daha mahmul. Ukiwabeba watu sana kwenye majeneza, jeneza la kesho kutwa linakuwa la kwako. Wa billahi tawfiq. Wassalamu